اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأرواح وغذائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, ni furaha kubwa kukusanyika pamoja kwa ajili ya hadhara ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kama namna shekhe letu alivyozungumza, kinara kimepakata ulama. Kutangulizwa sisi kuzungumza mbele yao ni kutafuta nafahati zao na tuwe na uzoefu kuzungumza mbele zao. Ndugu zangu watukufu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam utukufu aliokuwa nao ni utukufu ambao haukufungika kwake yeye, bali ni utukufu ambao kila aliyefungamana na Mtume aliupata utukufu ule. Sisi twasoma katika sarfa tuna fi'lu lazim na alfi'lu almutaaddi. Alfi'lu lazim ni ile ambayo kwamba yenyewe yenyewe haitaki mafuulu. Alfi'lu almutaaddi yataka mafuulu, na hizo zinazotaka mafuulu kuna yenye kutaka mafuulu mmoja, kuna yenye kutaka mafuulu wawili, kuna ile ambayo hutaka mpaka mafuulu watatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam utukufu wake si fi'lu lazim, si kwamba utukufu wa Mtume ulifungika na yeye kama yeye, bali utukufu wa Mtume twaweza tukasema ni alfi'lul mutaaddi. Tena fi'li yenyewe sio mutaaddi ila wahid, bali tutasema ni mutaaddi ila akthar min thalatha, kwa zaidi ya watu watatu. Yoyote atakayeshikamana na Mtume, ule utukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam utamuingia na yeye. Tuangalie baadhi ya mifano vitu kutukuka kwa sababu ya Mtume. Ndugu zangu, Mtume ni katika matumbo ya Makureishi. Makureishi ni kizazi, wanasema kuna Quraish al-Akbar na kuna Quraish al-Awsat na kuna Quraish al-Asghar katika sira. Hawa wote watu wametofautiana. Hawa Makureishi tulionao tunaowasoma katika tarikhi ni wale ambao ni akbar au ni wale ambao ni awsat au ni wale ambao ni asghar. Namna itakavyokuwa, Makureishi hawa ndio waliompiga vita Mtume Muhammad alipotumilizwa, na ndio waliomsumbua Mtume katika dawa, na ndio waliomfanya Mtume mpaka akatoka Maka akaenda wapi? Akaenda Madina sallallahu alayhi wasallam. Lakini pamoja na yote, Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani akitaka kuzungumza na Makureishi makafiri alikuwa hawaiti kwa jina la Makureishi, kwa sababu Mtume atokamana na Makureishi. Ndio ukisoma kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu utamsikia akiwaita wale, akiwaita mushirikina, akiwaita makafiri, lakini hakuna hata mahali pamoja Mwenyezi Mungu ametaja lugha au jina la Makureishi katika maaradhi ya kuwa ni makafiri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwatokana na wao, pamoja na kuwa wao walimpiga vita Mtume, lakini Mwenyezi Mungu hakuwataja ila mahali pamoja tu, na mahali penyewe alipowataja si mahali pa kuwashambulia, Ni mahali pa kuonyesha neema ya Mwenyezi Mungu aliyowapa Makureishi. Bismillahir Rahmanir Rahim, liilafi Quraish, ilafihim rihlata ash-shita'i, mpaka mwisho. Kwa hivyo Makureishi leo, pamoja na kwamba wao ndio waliompiga vita Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini Qur'ani kule kutowataja kwamba nyinyi mwampiga vita Mtume ni kwa sababu Mtume ametokamana na wao, na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaita kwa majina yote, lakini jina la Makureishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaliacha kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Makka imetukuka si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu Mtume alizaliwa na Mtume alitumilizwa, hao yajulikana. Madina ilitukuka si kwa sababu nyingine. Madina kabla ya Mtume kwenda Madina ilikuwa ikiitwa Yathrib. Neno Yathrib lilibadilika siku Mtume alipogura akaingia wapi? Akaingia Madina. Ikageuka badala ya kuitwa Yathrib ikawa yaitwa Madina na yaitwa Taba. Kwa mwenyewe Mtume kuita Taba, manake ni mahali ambapo ni pazuri. Madina ile ilikuwa si chochote si lolote, lakini kwa sababu Mtume aliguria Madina na Mtume alizikwa Madina. Leo Madina wanazuoni wana ikhtilafu kati ya Maka na Madina ipi tukufu zaidi, kwa sababu tu Madina yuko Mtume Muhammad. Kilichoitukuza Madina ni kitu gani? Pale mahali alipozikwa Mtume, pale mahali alipozikwa Mtume, mbinguni na ardhini hakuna mahali ambapo palingana kwa utukufu na pale mahali alipozikwa Mtume. Pale mahali ambapo Mtume Muhammad amezikwa kwa ijma'i ya ulamai, pale mahali ni patukufu kuliko arshi, pale mahali ni patukufu kuliko mbingu, pale mahali ni patukufu kuliko Al-Kaaba, pale mahali ule mtanga uliokusanya mwili wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Leo ndugu zangu, miongoni mwa sehemu takatifu ni Al-Masjidul Aqsa. Al-Masjidul Aqsa ndani ya Qur'ani umetajwa mahali pamoja. Nani amejenga Al-Masjidul Aqsa? Al-Masjidul Aqsa imejengwa na Nabii Ismail, imejengwa na Nabii Suleiman. Ndani ya Qur'ani nzima Mwenyezi Mungu amemzungumza Nabii Suleimani sehemu mbalimbali, lakini hakuitaja Al-Masjidul Aqsa, hakuitaja kumnasibishia Nabii Suleiman. Lakini siku Mtume Muhammad aliposafirishwa ile kuingia tu Baitul Maqdis, Mwenyezi Mungu akaitaja subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina. Utukufu wa al-Masjidul Aqsa mpaka kutajwa ndani ya Qur'ani ni kwa sababu Mtume alikwenda akauswali ule msikiti. Leo ndugu zangu, ukiangalia Ahlu Baiti Rasulillah, watu wa nyumba ya Mtume, kilichowatukuza watu wa nyumba ya Mtume ni kwa sababu wao wanasibishwa na Mtume Muhammad. Safia shangazi yake Mtume alifiliwa na mtoto, akawa yuwalia. Mtume alayhi salamu akaja akamuuliza shangazi yake, mbona walia? Safia binti Abdul Muttalib akamwambia, nalia mtoto wangu. Mtume akamwambia, la, mtu akifiliwa katika Uislamu akifanya subra, Mwenyezi Mungu humpa ujira. Mama Safia akanyamaza. Akitoka nje akamuona Sayyiduna Umar. Sayyiduna Umar akamwambia Mama Safia, nimekisikia kilio chako, lakini nataka uelewe ukuruba wako kwa Mtume hautokusaidia chochote siku ya Kiyama. Mama Safia akaanza tena kulia. Mtume akamfuata shangazi yake, mbona walia? Akamwambia, Umar amenikuta akanambia kwamba mimi kuwa karibu na wewe haitosaidia kitu siku ya Kiyama. Mtume akakasirika, akamwambia Sayyidina Bilal, hajir bisala, Manake waite watu waje msikitini. Watu walipokusanyika msikitini, Mtume akapanda mimbar, akawa yuwasema ma balu aqwamin, mbona kuna watu wanatangaza wanasema eti mtu akinasibishwa na mimi siku ya kiyama hatanufaika. Mtume akasema inna kulla nasabin wa sababin munqati'un yawma alqiyama illa nasabi wa sababi. Siku ya kiyama nasaba zote zitakatika, hazitonufaisha mtu yoyote. Wewe zaliwa na yoyote utakayezaliwa naye siku ya kiyama hatakunufaisha. Lakini Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, wale watakaonasibishwa na mimi, kwa lugha ya leo masharifu, tuzungumze lugha nyeupe, yani siku ya leo tunavyozungumza, masharifu nasaba yao kwa Mtume itawanufaisha siku ya kiyama. Na ndiyo Sayyiduna Umar alipoisikia hii kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuwafikiria, na mimi hii nasaba ya Mtume nitaipata pata vipi hii? Sayyiduna Ali alikuwa na binti mdogo aitwa Ummu Kulthum, akamwambia Sayyidina Ali, niozeshe mimi huyu. Sayyidina Ali akamwambia, lakini umri wenu ni tofauti. Akamwambia, siovi kwa sababu nina matamanio sana, mimi nishakuwa mtu mzima, lakini nataka nimuoe Ummu Kulthum kwa sababu Mtume asema kullu nasabin wa sababin munqati'un yawma alqiyama illa nasabi wa sababi, nataka niwe nasaba na nyinyi masharifu. Na sisi sote tunataka tuwe nasaba na masharifu, si ndio? Kwa kuoa ikiwa lawezekana, lakini kama haliwezekani tutawapenda masharifu inshallah. Siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atunufaishe na wao. Wakeze Mtume wametukuka kwa sababu gani? Yani saa an-nabii. Ndugu zangu, tusiyafanye marefu, lakini tumalizie nukta moja. Al-Imamu al-Busiri yule tunayemsoma katika Burda, tunayemsoma katika Hamzia, kabla ya kutunga Burda na Hamzia, kabla ya kutunga alikuwa na mashairi mengi. Amewasifu mawaziri, amewasifu wafalme, kwa sababu alikuwa ni karani kule Misri, Iskandaria, yeye alikuwa ni karani. Kwa hivyo na ni hodari kutunga mashairi, akatunga mashairi, lakini mashairi yake yote hakuna anayejua, pamoja na kwamba kwenye vitabu yako. Lakini siku alipotunga mashairi ya kumsifu Mtume, angalia, kwa kuwa yale mashairi yamenasibishwa na nani? Mtume. Amin tadhakkuri jirani bidhi salamin. Leo Burdatul Madihi watu wameihifadhi yote, leo Hamzia watu wameihifadhi yote, wanazuoni wameisherehesha. Yale maneno mengine ya kusifu wafalme watu wameacha, lakini kwa kuwa mashairi ni ya Mtume yamepanda daraja, yamebakia kwa sababu yamenasibishwa na nani? Na Mtume. Sisi ummatu Muhammad tumetukuka kwa sababu ya Mtume. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kadri tutakavyoshikamana na Mtume ndiyo kadri tutakavyonufaika na Mtume siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.